Kulingana na utafiti wa hivi karibuni uliofanywa na Wizara ya Afya Zanzibar, uliojumuisha skuli 53 zilizomo ndani ya wilaya 11 za Zanzibar, uliolenga kuthamini lishe ikiwemo ulaji wa chakula kilicho bora kwa vijana wa Zanzibar. Afya na Mimi inakuletea makala kuhusu afya ya uzazi kwa mwanamke. Lengo ni kujifunza namna ya kumwandaa kwa lishe bora mtoto wa kike kabla ya kufikia kuwa mama. Madhumuni ya makala hii ni kupata mama mwenye afya nzuri, mwenye matarajio ya kuzaa mtoto mwenye afya bora. Takwimu zilizopatikana kutokana na utafiti huo zinaonyesha kuwa lishe bora kwa watoto wenye umri kuanzia miaka 15 hadi 19 ni asilimia 46 wasichana wanatumia chakula kilicho bora ukilinganisha na wavulana ambao ni asilimia 23. Hali hii inapelekea upungufu mkubwa wa damu. Kwa kuliona hili, makala hii moja kwa moja imeanza kuzungumza na afisa lishe ndugu Maimuna Idrisa Mohamed kwa lengo la kutuelimisha nini lishe bora.
Lishe ni ulaji wa chakula ambao umehusisha makundi sita ya chakula. Kundi la kwanza, nafaka, mizizi na ndizi. Ambayo tukisema nafaka, mizizi na ndizi, tunazungumza nafaka ni mfano mchele, mtama, mahindi, uwele ndio nafaka. Mizizi, mihogo, mbatata, magimbi, yale vyakula vyote vile vya mizizi na ndizi mbichi, lakini na ndizi kuna ndizi zile za mbivu na mbichi ambazo zile za kupika na nazi mbivu. Kundi la pili, asili ya wanyama na vyakula vya baharini. Asili ya wanyama tunajua nyama yenyewe ya ng'ombe, maini, firigisi, mayai, nini, samli, vyote vinavyotokana na wanyama, maziwa. Na vyakula vya baharini, asili ya baharini kuna samaki, ngisi, pweza, vidagaa ambavyo vina virutubishi zaidi. Kundi la tatu, jamii ya kunde na mbegu. Jamii ya kunde, tukizungumza jamii ya kunde mfano maharage, kunde zenyewe, mbaazi, mbegu kuna njugu, korosho, mbegu. Kundi jingine mboga mboga. Mboga mboga kuna matembele, mchicha ambayo hayo zaidi ndio yanayojulikana, hayo ndio yanatumika zaidi, mchicha, matembele na mboga ya kisamvu, lakini kuna nyingine minavu. Na kundi la tano, matunda. Matunda tunajua kuna embe, ndizi, inategemea katika jamii kuna msimu gani mtu anaweza akatumia machungwa. Na kundi la sita, mafuta, ambayo mafuta hayo tunazungumza hapo ni mafuta yaliyokuwa yenye afya, ambayo mafuta yanatokana na katika jamii ya mimea, mfano mafuta ya sunflower yale, alizeti, ndio mafuta yanayotakiwa. Kwa hiyo tukizungumza lishe ndio tunakuwa tunajumlisha makundi haya yote ya chakula ambayo mtu anatakiwa ayapate kwa siku nzima yani.
Je, mtoto wa kike ambaye ameshakuwa mkubwa anahitaji virutubisho gani ambavyo ni salama vitakavyoweza kumsaidia kabla ya kuwa mama?
Kiufupi vyakula vyote anatakiwa atumie msichana huyo, lakini kuna vingine vya ziada ambavyo ndio vinaongeza virutubishi zaidi na pia vinaenda kumuongezea damu, vyakula vya asili ya wanyama na vya baharini na vyakula vya mboga mboga, ambavyo hivyo ni muhimu, vinaenda ndio vinamuongezea damu mtoto yule, kwa sababu baadaye anaenda kuja kuwa mama wa baadaye. Kwa hiyo vyakula hivyo ndio vinaweza kumsaidia, na mboga mboga na maji pia kwa wingi. Na samahani pale nilitaja makundi sita ya chakula, sikutaja maji. Maji ni muhimu katika mwili wetu, japo haipo katika kundi la makundi sita ya chakula, lakini ni muhimu ambayo tunatakiwa Tunywe angalau lita glasi 8, lita 1.5 kwenda mbele, angalau hapo tunaanzia hapo na kwenda mbele. Kwa hiyo huyo msichana huyo vyakula ambavyo anavyotakiwa kula ni vyote, yale makundi 6 ya chakula. Hawezi akabainishwa kwamba kula hivi hivi 6, lakini ambavyo vinaenda kumpatia virutubishi zaidi ni vyakula vya asili ya wanyama na vyakula vya baharini na jamii ya kunde na mboga, ambavyo hivyo vinaenda kumsaidia kupata kumuongezea damu.
Pamoja na elimu nzuri tuliyopata, je, kuna madhara gani atakayopata mtoto wa kike ambaye hajapata virutubisho muhimu katika mwili?
Madhara atakayoyapata, kwanza damu yake itakuwa pungufu. Kama tunavyojua wasichana kama hao wakiwa wanaenda vile skuli, wakiwa wanatoka wenyewe wanaenda skuli, pengine mtu asubuhi hali anaenda zake kula pale saa 4 makabaisa, akirudi pengine anarudi kurudi kwao, kwa sababu ndo anakuwa kwa miaka hiyo, pengine anakaa tuition, anakaa hapo hapo, anarudi nyumbani pengine jioni, jioni anakula cha usiku tena, hicho cha usiku chenyewe wengine mara anakula chipsi, mwingine mara boflo, kwa sababu kipindi hicho wanakuwa wanaona ile, wengine wanaona kula zaidi, watakuwa wanakuwa kama wanabadilisha shape zao, watakuwa vibonge, wanakuwa hawataki kula kwa sababu hiyo. Lakini kuna wengine wanakuwa ile hamu tu ya kula wanakuwa hawana. Kwa hiyo wasipokuwa yani wakuwa hawajatumia makundi hayo 6 ya vyakula na hivyo vingine tulivyovitaja vya ziada ambao wanatakiwa wao watumie, kwanza kijana huyo anakuwa damu yake inaenda kuwa pungufu. Kwa hiyo ikiwa damu yake pungufu, akienda kupata ujauzito, kwa sababu hapo hajaolewa anakuwa na damu pungufu, alafu anaenda kupata ujauzito na damu yake pungufu, anajifungua mtoto ana damu pungufu. Kwa hiyo kama kuna mzunguko sasa. Kuna wengine wanakwambia, yani ukiwaambia wanakwambia mimi sie kwetu sie ndo urithi, yani tuna damu ndogo, kumbe anakuwa kama hajaukata ule mzunguko. Yeye huyo kijana anakuwa na damu pungufu, anaenda kupata ujauzito damu pungufu, anazaa mtoto, mtoto naye anakuwa na damu pungufu. Kwa hiyo damu pungufu kama mfano hajakuwa, yani hajapata elimu ya vile vyakula muhimu ambavyo tunaenda kumpatisha mtoto wake apate damu, yani yanaongeza damu, na yeye mtoto anakuwa na damu pungufu. Kwa hiyo kama mzunguko unaendelea. Kwa hiyo yeye anaona kama ni urithi. Kwa hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo hapo nataka kusema kwa mama ambaye hajatumia vyakula hivyo muhimu, kwanza anaweza kuzaa mtoto ambaye mfu, yani mtoto anajifungua pengine kwa muda miezi 9 lakini anaenda kufariki baadaye akiwa na damu pungufu akienda kujifungua. Na yeye mwenyewe pia akienda kupata ujauzito na damu pungufu anaweza kuwa akapata kifafa mama. Yani vile anajifungua au kabla ya kujifungua anapata kifafa. Pia anaweza kuzaliwa mtoto kabla ya miezi 9, tunaita wale wa nani wale watoto njiti wanaweza kuzaliwa. Mama pia kijana huyu akienda kubeba ujauzito akiwa hana damu inayotakiwa, hajatumia virutubishi vizuri, yani virutubishi vinaenda kumpatia damu, anaweza kuzaa mtoto wale tunaita vichwa vikubwa wale wanaitwa vichwa maji. Wanaenda kuzaliwa watoto hao. Pia anaweza kuzaa mtoto ambayo mdomo wazi au tunaita mdomo sungura, vichwa sungura wale wanaenda kuzaliwa watoto kama wale pia. Mama akiwa haja nini. Na yeye pia ndio tumesema mama pia anaweza kupoteza maisha, kifafa tushasema anaweza kupoteza maisha. Pia hata akiwa na baadaye akija kunyonyesha anakuwa hana yale maziwa mengi, yani anakuwa hawezi kunyonyesha vizuri kwa sababu si unajua mtu kwa huna damu mara kizunguzungu mara nini, vitu vyote hivyo ni madhara ya kijana huyo ambaye akiwa anaenda kujifungua au baadaye huko anayapata akiwa hajatumia vyakula vyenye virutubishi muhimu na vyakula bora.
Baada ya elimu hii kutoka kwa afisa lishe, sasa tuzungumze na wazazi na walezi wa vijana ambao wanatufahamisha nini kinapelekea baada ya ukosefu wa lishe bora kwa watoto wa kike.
Swala la lishe bora ni swala muhimu, si kwa watoto tu, hata kwa sisi wenyewe watu wazima, kwa sababu mzazi utapokuwa mwenyewe unakula chakula bora, basi hali kadhalika na familia yako utaiendeleza vile vile kuipa chakula bora, kuliko kuachia tu watoto kwenda mitaani kuokota kile na kile, lakini ukawaandalia nyumbani mlo maalum asubuhi, mchana, jioni, ili wapate makuzi mazuri. Hali kadhalika wapate nafasi ya kwenda kupima uzito au afya katika vituo vyetu hivi vya afya. Lishe bora ni kinga ni kinga Kwa vizazi vyetu, hali kadhalika ni kinga hata kwa sisi watu wazima, kwa sababu unapokula chakula bora basi hata miili nayo inachangamka, inakuwa na siha na inakuwa na damu ya kutosha, na watoto vile vile nao wanakuwa wanachangamka kwa kwenda huku na kule. Hali kadhalika na maradhi madogo madogo basi yanakuwa yanaondokea, hata yale maradhi makubwa vile vile si aghalabu sana kuwafikia. Wito wangu kwa vijana wa sasa, bado turejee asili yetu. Wazee wetu walikuwa na afya njema, na mzee alikuwa akifika miaka 80, ukiambiwa kwamba huyu hapa miaka 80 ilikuwa huamini, kutokana na vyakula ambavyo walivyokuwa kila wazee wetu. Walikuwa kila uji wa mtama, uji wa mahindi, uji wa mawele, hali kadhalika walikuwa kila ndizi za aina, ndizi, mihogo, kwa mapishi mbalimbali ya kuchemsha, ya nazi, ya kupaka na kila kitu. Lakini sasa hivi vijana wetu wengi wameshughulika na chipsi na vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa havitujengi, havijengi afya sawa sawa ukalinganisha na vyakula ambavyo walikuwa kwa kila wazee wetu, kwa sababu wazee wetu walikuwa wakitumia matunda zaidi, machungwa hayo, hata matunda mengine ya mwituni, mapera, mapeasi, mafenesi na vitu kama hivyo. Hivyo sasa ndivyo vinavyojenga mwili zaidi. Kwa hivyo nawasihi vijana wetu kwamba waendelee kutumia vyakula hivyo na vitayarishwe hasa nyumbani, ili na ndugu zao wavipate hivyo, wapate kutumia vyakula hivyo mbalimbali na matunda mbalimbali. Ni vyakula vya mchanganyiko.
Sisi kama wazazi kwa suala hili la lishe bora, tunawataka hawa watoto wetu ambao wa sasa hivi waliokuwa hawapendi kula, kwa sababu lishe inatokana tangu mtoto pale mdogo. Mlo anayotumia atumie milo asili, sio vyakula hivi sasa hivi urojo na chipsi. Vijana wengi sasa hivi wanapimwa, wana ujauzito, lakini afya yao inakuwa duni kwa vyakula wanavyokula vyepesi na haviingii katika sehemu zile kwamba ya lishe bora. Kwa hivyo waache na mlo huu wa sasa hivi, mtu anapiga urojo ndio kutwa nzima anakuwa yeye tena ndio chakula. Kwa hivyo atakuwa bado anabakia kwa yeye afya yake ni ndogo, na kile kiumbe anachokizaa pia vile vile kinabakia kuwa na afya yake ni ndogo. Lakini akipiga vyakula vya asili, uji wa mtama, magimbi, viazi vikuu, viazi vidogo, muhogo kwa siku, yani unapangilia, basi afya yake itakuwa nzuri tu na atachokizaa nacho kitakuwa kina afya bora.
Kutokana na maelezo ya wazazi, walezi na afisa lishe, ni dhahiri kwamba jamii ikiwemo wazazi na walezi wanawajibika kuwapatia lishe bora watoto wa kike kwa lengo la kuwatayarisha kuwa mama bora. Je, vijana nao kwa upande wao, hususan wenye umri kuanzia miaka 18 hadi 24, nao wanafahamu vipi umuhimu wa lishe bora?
Ni vyema wazazi kwa yani kupika au vyakula wao wenyewe vile ambavyo vinaleta afya kwa watoto na sio kwa kujinunulia wao wenyewe. Hii inaweza kusaidia kuleta afya bora katika miili yetu.
Wazazi wao wanawapikia mboga mboga, samaki, yani vyakula vya kutia damu mwilini, ili kuweka afya bora hata kipindi atakapokuja kupata mtoto, mtoto naye yani anakuwa anapata uwezo wa kwenda kujifungua. Maana wazazi wengi wanakuwa wakienda kujifungua wanakuwa wanaambiwa na daktari hawana damu mwilini kwa sababu ya vyakula wanavyovitumia.
Kama kawaida ama kama inavyokuwa ada, mwanafunzi tuseme wa nursery, mama akiamka asubuhi yeye anaenda kumpikia moja kwa moja chipsi. Hawezi kumpikia sijui mboga mboga, sijui kitu gani, hawezi. Anampikia moja kwa moja chipsi na vitu vingine, ili mradi tu kuweza kurahisisha yani upishi, tuseme hivyo. Ila lakini ndo tunaharibika kiafya, bali tu hatuwezi kutambua. Hususan tuzingatie yale milo 7 ambapo kama tunachanganya mboga mboga, matunda na vitu vingine. Tusijikite tu kununua sijui chipsi, tukala snacks na vitu vingine. Tujikite tu moja kwa moja ili tu tuweze kuwa wamama bora ama kutumia vyakula bora, tuende tu tununue mboga mboga na vitu vingine ili mradi tuongeze afya mwilini kwetu na tuweze kupata ile damu. Generation sasa, mtoto mdogo tu ana umri wa miaka 15, ana umri wa miaka 18, anaumwa na miguu, sijui anaumwa sijui na tumbo, sijui anaumwa na hivi, kwa sababu hatujikiti kula vile vitu vya afya bora ama vyakula bora.
Baada ya kubaini yote haya, serikali kupitia kwa maafisa lishe, ni mpango gani ulioandaliwa kwa lengo la kupunguza au kuondoa kabisa tatizo hili kwa jamii yetu?
Nini kifanyike? Elimu ambayo sisi maafisa lishe tunaendelea kuitoa.
Tulikuwa tuna mradi na kama tulikuwa kama kuna kiactivity tulikuwa tunafanya, tunaenda maskulini, tunaenda kutoa elimu ya tunasema food demonstration, ili jinsi ya kuonyesha vyakula vinavyopikwa. Mfano kama yeye hataki wa pale kwa wengine, mtu pengine akienda nyumbani kwake aseme mboga inatakiwa ipikwe hivi, tulikuwa tunapikisha vyakula pale. Sisi tunaenda tunapika vyakula maskulini, skuli za sekondari hivyo. Kwa hiyo ile mtoto akishakuwa na elimu ile pale, anaweza hata akaenda kumwambia mamake tunatakiwa tupike hivi hivi, au ye mwenyewe anaweza akaenda kupika, au baadaye pengine akishakuwa na kwake apike hivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo ilikuwa tunafanya kama hiyo food demonstration, tunaonekeza jinsi ya kupika vyakula bora, vyakula vyenye lishe nzuri. Na pia kulikuwa kuna mradi wa tunaenda maskuli ya za sekondari au sio za sekondari, maskulini tunapanda mboga, ambao mboga hiyo ndio inaenda kufanya, yani ndio inaenda kusaidia pia kwa kuongeza katika virutubishi. Kwa hiyo ilikuwa tunapanda maskulini, kama tunashajihisha pia na mwanafunzi au kama mwalimu, kwa sababu na walimu pia ilikuwa tunatoa elimu wote, akifika nyumbani akiona vile tulivyopanda na yeye angalau akapande. Yani ndio hivyo jinsi ya kupanda mboga, ilikuwa tunatoa hiyo elimu hiyo. Pia tunatoa maelimu katika redio hivyo, jinsi ya kula mlo kamili kwa wajawazito, watoto wa wasichana balehe, elimu hizo ndio tunazotoa pia. Na pia kulikuwa kuna mradi huo, ilikuwa tunawapa watoto virutubishi vya kuongeza damu vinaitwa WIFAS, Weekly Iron Folic Acid. Ilikuwa tunawapa wajawazito, watoto wa adolescent au wa nani, wasichana balehe au. Ilikuwa kila wiki anapewa kidonge hicho kimoja. Si kidonge, ni kirutubishi. Kwa sababu hivyo virutubishi sio kama tukisema virutubishi, mtu saa ingine anakuambia ni kidonge. Vile virutubishi vinatokana na vyakula. Pengine mtu unamwambia apike mboga inavyostahiki, yeye ile mboga anaipika tofauti. Sasa vile virutubishi anapopoteza, kwa hiyo kuna virutubishi hivyo ndio tunasema dawa dawa, lakini virutubishi ambavyo vinapatikana katika vyakula. Mboga inatakiwa ipikwe kwa muda mfupi, inategemea na nini, na moto. Kisha kuwa moto umekolea uko vizuri, basi mboga yako dakika 5-7 ishawiva mboga hiyo. Isipokuwa kuna mboga ya muhogo tu.
Ndio.
Mboga ya muhogo hiyo inatakiwa ipikwe sana, kwa sababu mboga ile kuna sumu. Mfano kama kwenye muhogo si unaona uchungu uchungu ule.
Eh.
Sasa hata kwenye hiyo mboga ya muhogo pia kuna sumu, na ndio maana hiyo mboga tunatakiwa hata tukiipika tuipike muda mrefu, na tukiipika tuipike ikiwa imefumbuliwa. Kwa ile sumu, kuna sumu inaitwa cyanide, ile inapotea. Lakini zilobaki mboga zote tunatakiwa tupike kwa muda mfupi, tukiwa tumezifunika.
Kwa dakika ngapi?
Dakika 5 mpaka 7 moto uko vizuri. Ikuwa na tukiwa tumezifunika.
Huu mtoriro uwe rangi gani?
Mtoriro unatakiwa uwe rangi kijani, yani usibadilike rangi ukiwa unakula, uwe rangi hiyo ya kijani. Na vile ukiwa unakula kama tuseme crunch, kama vile kama unautafuna tafuna, sio unakula ikiwa ile rangi brown alafu umeipika sana, sio kama haiendi kukusaidia, inaenda kukusaidia lakini chooni, kwa sababu kama ndio kwenda kufanyisha choo laini, lakini vile virutubishi unakuwa umevikosa katika mboga.
Ndio.
Kwa hiyo mboga ndio hivyo, inatakiwa muda, isipikwe kwa muda mrefu, ikipikwa iwe imefunikwa kama mtu. Na pia tunatakiwa tutie mafuta kidogo. Tukitia mafuta katika mboga inaenda kusaidia kuongeza vitamin A katika hiyo mboga. Kwa hiyo tunapata kirutubishi cha vitamin A. Na pia katika mboga tunatakiwa tutie kama kindimu kidogo. Hapo ndio inaenda kusaidia katika ufyonzwaji wa, tunaenda kupata kirutubishi cha madini chuma tukiweka hiyo ndimu. Kuna wengine ndo ana lazima, sio kama ndo tukisema ndo mboga ipikwe kwa dakika kidogo ndo sio lazima iwe mchemsho. Unaweza ukatia kitui chako kiduchu, lakini sio kama ndo umetia tui la kwanza lile umefunika. Unakuja kubadilisha, unatia tui jingine, tui jingine, hata ukimaliza ndo unapata hayo makapi mlo ambayo ndio inaenda kusaidia katika choo, lakini hupati virutubisho.
Ndugu watazamaji, makala hii ya afya ya uzazi kwa mwanamke iliyomo ndani ya kipindi cha Afya na Mimi imefikia mwisho. Tukumbuke tu kuwa lishe bora kwa watoto wa kike kabla ya kuwa mama ni muhimu kwa ustawi wa kumjenga kuwa mama mtarajiwa mwenye afya itakayoendana na uzazi bora. Mama mwenye afya bora iliyojengwa na lishe iliyo kamili humjenga kinga mwilini mtoto mtarajiwa itakayomsaidia kuhimili mabadiliko ya kimazingira wakati wa kuzaliwa. Ikumbukwe kuwa lishe bora pia humsaidia mtoto mtarajiwa kumjenga kiafya, kumwepusha kuzaliwa ulemavu wa kimwili.
Kila mmoja wetu ana wajibu wa kutumia lishe bora kwa kula mlo uliokamili ili kujenga afya iliyo imara.